Yaani aisee. Hata siamini. Sasa hakuna pa kukimbilia. Hassan ameshasema jina lake. Na kibaya mzee Hamisi ameshasikia. Sasa Bichala anasubiri yani tu na yeye ajue kitu. Na mimi bado nimebaki na jina langu lile lile. Yaani jina hili peke yangu ndo nalijua. Lakini sasa jambo linaloniumiza sasa akili yangu kwa sasa. Si jina lenyewe, yani ni ukweli uliokuja nyuma yake. Yaani hili jina nililonalo, yani sio jina tu peke yake, ni ukweli ulio nyuma yake ndio unanitesa saa hizi. Kwa sababu kila nikitafakari nakumbuka mazungumzo ya zamani, nakumbuka matukio madogo ambayo sikuwa nayapa umuhimu. Nakumbuka mtu ambaye alikuwa karibu kila wakati. Inawezekana kweli huyu mtu ninayemfikiria itakuwa ni ukweli tu, lazima.
Aisee, Afande Andunje, tumepata taarifa mpya.
Sawa Inspekta Mroso, taarifa gani?
Kuna uchunguzi umefanyika na kuonekana kwamba kuna mawasiliano ya zamani yameonekana.
Sawa tu, yanahusu nini?
Katika uchunguzi huo imeleta taarifa kwamba inamhusu mtu ambaye jina lake halijawahi kuingia kabisa rasmi kwenye uchunguzi.
Inspekta Mroso, mimi kwa kweli hiyo inanishangaza kwa kweli.
Sio wewe tu Afande Andunje, hata mimi pia.
Ni kwa sababu kila tukio lina majina yale yale.
Lakini sasa Afande Andunje usichangane mambo. Jina hili limekuwa pembeni muda wote.
Okay, sawa, haina shida Inspekta Mroso. Je, unafikiri lina umuhimu?
Ndivyo hata mimi ninavyoanza kuamini.
Okay, basi sawa Inspekta Mroso, ngoja basi tuone.
My lord.
Sasa Komba, hilo jina ambalo liko ndani ya moyo wako, mpaka lini sasa utaendelea kulificha?
Hapana Bichala, mimi nalificha hili jina mpaka niwe na uhakika.
Sasa kiparangoto, utapataje uhakika kama huongei?
Naelewa hata mimi pia, lakini hilo ndilo swali.
Kama unaelewa, sasa mimi nataka kujua kitu kingine. Je, hilo jina linanihusu?
Hapana.
Sawa, kama halinihusu, je, linamhusu Hasani?
Hata yeye hapana.
Ila nyie. Sasa kama halinihusu mimi, halimuhusu Hasani, linamhusu nani? Okay, basi linamhusu je Mzee Hamisi?
Hata yeye pia hapana.
Makubwa haya. Sasa kwa nini sasa unaogopa? Basi kwa nini unaogopa sasa kulitaja kama wote halituhusu?
Ni kwa sababu mtu huyo amekuwa sehemu ya maisha yetu kwa muda mrefu.
Pole baba kwa kikohozi cha ghafla maana Kwa muda gani huyo mtu amekuwa karibu yetu?
Yaani ni muda mrefu bwana, wewe elewa hivyo. Ni tangu mwanzo huko, yani maisha yetu karibia mwanzoni tu tulipokuwa tunaendelea kuelewana.
Wewe, kwa hiyo ina maana ni hivyo karibu sana.
Ndio nilichokimaanisha hapa bwana, wewe unielewi nini? Ndio mnamaanisha hivyo hivyo.
Sasa atakuwa nani?
My lord.
Afande, niwie tu radhi, nimekuita hapa nina mashaka mapya.
Bila shaka tukuwa na amani, nielezee ni kuhusu nini?
Ni kuhusu yale yale mambo, lakini sio Mzee Hamisi tena.
Okay, sawa. Kwa nini?
Ni kwa sababu kila ninapochunguza naona kama kuna mtu ametaka tumwangalie sana yeye.
Najaribu hapa kujipa tafakari mwenyewe na kuwaza mtu anayefanya hivyo huwa anafaidika nini?
Akifanya hivyo afande, ni huyo anajificha.
Okay, sawa kabisa, nakuelewa. Kwa hilo lina mantiki kweli.
Kama hilo umenielewa vizuri. Sasa na kuna jambo lingine.
Sawa Sani, niambie tu na kusikiliza.
Kuna rafiki yangu anaitwa Komba. Nadhani utakuwa unamfahamu, lakini sasa huyu Komba anaficha jina.
Ndiyo, Komba namfahamu vizuri. Kama anaficha jina, kwanza kabla ya yote, unafikiri kwa nini?
Kwa upande wangu mimi nafikiri kwamba itakuwa ni kwa sababu jina hilo lina uzito sana.
Okay, kama lina uzito, asante sana Hasani, nitalifanyia kazi.
Aise mzee, nimekuja kivingine leo, sitaki kuzunguka.
Umefanya vizuri sana, hamna kuzunguka, nenda moja kwa moja.
Ninalo jina.
Mimi pia hilo najua.
Lakini kwa leo haitapita, leo nalisema.
Lakini kabla ya yote, kabla hujalisema, jiulize swali moja.
Na kusikiliza swali gani?
Je, ukikaa mwenyewe na kutafakari, una ushahidi au una hofu?
Oh, bwana we, mimi naona labda zote.
Mama.
Lakini kwa ushauri tu, usikubali hofu ichukue nafasi ya ukweli.
Lakini ukweli nao unauma bwana. Mimi sitaki kabisa unikimbie.
Okay, sawa basi, nenda kwenye pointi, liseme.
Jina ambalo linasumbua kichwa changu na ambalo limekuwa kwenye kichwa changu siku zote, kichwani mwangu
Malizia sasa, vipi mbona unakwama?
ni Salumu.
Kwa nini Salumu?
Kwa sababu kila nikirudi nyuma naona kivuli chake, si katikati ya matukio lakini karibu nayo, yani yuko karibu na matukio sana. Si anayezungumziwa lakini anayesikia kila kitu. Na jambo la ajabu, hakuna aliyewahi kumshuku kwa uzito hata siku moja.
Hongera sana Komba, safi sana. Sasa umefanya jambo ambalo ulikuwa unaogopa kulifanya.
Sasa mbona na wewe uniambii kama nimekosea au nimepatia? Vipi? Je, nimekosea?
Kama ni hilo ulikuwa unalisubiri Komba, hey. Aha. Kwa kweli samahani sana. Tena pole sana, sitajibu hilo.
Da, aisee.
Kumekucha, kumekucha.
Sasa kwa nini mzee Hamisi?
Kwa sababu kwa sasa tulipofikia, unatakiwa kutafuta majibu mwenyewe. Tena jitahidi sana, pambana.
Yaani da, kwa kweli sitaki kuamini. Yaani nimetunza jina moyoni mwangu muda mrefu ni kiasi hicho. Nimeliweka kwenye hili bicho langu kwa muda mrefu kweli kweli. Yaani hili ndonga kweli limetunza jina, alafu saizi nakuja kujibiwa kwamba nipambane mwenyewe. He, ama kwa kweli wewe mzee wewe. Unaweza kumfanya mtu akawa mwenda wazimu, wallahi tena.
My lord, I wonder.
Hatimaye
Ndiyo, nafahamu.
Komba ameshataja jina huko.
Najua ametaja Salumu.
Sasa je, vipi mkuu, yuko sahihi?
Swali zuri sana.
Sawa mkuu, ndio. Sasa nasubiri nijibu.
Labda nikujibu hivi ndo utaelewa. Kwa mara ya kwanza tangu mchezo huu uanze, Komba amekaribia zaidi tena sana kuliko mtu mwingine yeyote.
Bado nimebaki dilema. Mbona kizungumkuti? Sasa ina maana amepatia?
Kupatia au kutokupatia, wewe usihangaike nalo kwa sasa. Inamaanisha kwamba yuko karibu sana na ukweli, na hiyo ndio inayomfanya yeye kuwa hatari zaidi.
Aise, sasa hapa ndo tayari imeisha hiyo au bado? Oh, okay, sawa mkuu.
Eh?